Jumuiya yetu tunataka viongozi ambao wanaenda kufanya kazi na kutoa ushirikiano na viongozi wa serikali pamoja na chama pia. Ukiwa kama mwenyekiti wa vijana wa kata, kama katibu wa vijana wa kata, kama mjumbe mkutano mkuu mkoa, hujachaguliwa kule ili kwenda kuwasumbua tena kuleta fujo. Tunatakiwa twende tukawaaminishe, tutengeneze mahusiano mazuri na viongozi wetu, ili hata kama tuna mabaraza kama haya wawe mojawapo ya sapota kutuwezesha. Wakati mwingine madiwani wanakuwa ni wagumu kutusaidia kwa sababu umepata cheo cha mwenyekiti wa vijana unaanza kutangaza udiwani. Umepata cheo cha ukatibu basi unaonekana unafaa kuliko viongozi wako wote. Sasa niwaombe, katika miaka hii mitano tulionayo, chaguzi zimeisha. Muda wa kufanya siasa umeisha. Twendeni tukatoe ushirikiano kwa viongozi wetu.
Sisi watu wa TARURA tuko chini yake, mnaweza mkaangalia kama mbadilishe kikundi mojawapo cha nyuki au mwanzishe kipya, nyie mtaona ni urahisi kitu kia vipi. Mimi nawahakikishia baada ya kuanzisha vile vikundi, vileteni pale. Wakati tukitangaza kazi, tutamwambia mwenyekiti tumeshatangaza kazi, lakini kuna hela hizi zinaelea tu ambazo inatakiwa tuwape vijana kwa ajili, yani tuwape yale makundi maalum kwa maana ya vijana, walemavu na wazee na wamama, ili waweze kufanya ni kazi ndogo ndogo kama kwa karavati, kuna mitaro, kusafisha safisha. Kwa hiyo mseme nisajiliwe kama mkandarasi nitapata hela kuendesha kampuni. Sio kampuni, ni vikundi vidogo ambavyo mnaweza mkasajili na mkafanya kazi ndogo ndogo ambavyo inahitaji chepe tu, inahitaji uma, inahitaji yale kukwarua kwarua, mnatoa uchafu, kuzibua makaravati. Kama kule Kibakwe mnaacha kikundi chenu kuzibua makaravati, kule Mtera kusafisha pembeni ya barabara, mtapata fedha hizo. Nimewaambia ni sera ya serikali kuanzisha vikundi hivyo ili kwa ajili ya wale watu, ni maagizo. Kwa hiyo naombeni jamani, nimesema nilete kwenu, kama unaanza kula na wakwenu. Kuna nyingine nasema cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala nini wala na nini na mtu mwingine kwa faida yangu. Ningeweza kuwaleta ndugu zangu wakisajili kikundi wakafanya hiyo kazi. Cheo changu hichi niko nalipa mshahara na serikali, napenda na nyie watu wa Mpwapwa, kila mtu mfanye namna gani muanzishe hivyo vikundi.
Niwaombe sana, niwaombe sana, umri huu ndio wa kufanya kazi. Ile miradi tunayoleta kule, miradi ya zahanati, miradi sijui ya barabara, miradi ya majengo ya nani hizi nani ya sekondari, kuna maabara, kuna nini, nendeni mkakague. Wenye viti wangu wasimamieni hawa, mwambieni mwenyekiti wa kata twendeni tukakague. Haiwezekani, mnadinda kweli kweli, mnaenda kukagua miradi, mnaona kama kuna makosa mnasema. Sawa, mwenyekiti wa kata ya Mpwapwa mjini wa vijana, mwambieni mwenye viti wale wa kata, lazima madiwani na mtendaji wake watoe taarifa ya robo kwenye kamati ya kwenye halmashauri kuu ya kata. Siasa sasa imefanyeje? Imeisha. Makundi yamefanyeje? Sasa kazi. Na kazi ifanyeje? Iendelee. Tuko pamoja. Niwaombe sana, huo ni wajibu wenu. Mambo mnayoyafanya yatatusaidia. Na niombe, nifurahi sana kwenye baraza leo la vijana hapa, mtakuwa na mzee Kisu hapa, atawapa wajibu wenu ni nini, nini cha kufanya baada ya uchaguzi. Maelekezo hayo yatatusaidia sana vijana wetu hawa kwenye baraza hili wakabadilika, wakafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zinazotaka atakwenda kufanya. Hamjampa mwongozo. Wakina mama hamchagui kama huyu ni mwanaume bora, hamchagui. Sasa na pale mkifika, watakapojieleza msikilize, kana kwamba huyu tukimchagua anaweza kutuvusha hapa tulipo. Tuko pamoja. Sio kiongozi atakayekaa Dodoma. Tunataka kiongozi anayetembea kuja kuwatembelea nyinyi vijana, kujua changamoto zenu. Tuko pamoja. Aje ajue changamoto zenu vijana wa wilaya Mpwapwa, vijana wa wilaya Dodoma, vijana wa Chemba, vijana wote wa mkoa mzima wa Dodoma.
Kwa majina naitwa Baraka Petro Zakayo, ni mwenyekiti wa UVCCM vijana Sehemu tunazotokea vijijini bado vile vile kuna changamoto ambayo kwa sisi vijana kwenye upande hasa wa kipato ama uchumi, vijana wamekuwa wengi na walioenda shule ni wengi, lakini kwenye upande wa uchumi bado uko chini sana, ambapo vijana wengi hatutambui kwamba ni njia zipi ambazo tunaweza tukazianzisha au ni nini tufanye ili kwa ajili ya kupata kipato kinachoweza tukaendesha maisha yetu. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vijana tunakutana navyo, ambapo ningeiomba kama serikali kwenye upande wa vijana iweze kutuangalia sana, alau kutufungulia miradi mbalimbali ambayo inaweza ikatusababisha sisi tukapata kipato na hatimaye tukaendesha maisha yetu vizuri na hatimaye tukatimiza ndoto za malengo yetu. Pia iangalia hata kwenye upande wa elimu, vijana ni wengi waliosoma, lakini vipato aidha kuajiriwa kumekuwa kwa chini sana.
Wa mkutano mkuu mkoa katika kata ya Mpwapwa mjini. Katika sekta yetu ya vijana, viongozi sana wanatusahau, hasa kwenye mambo, tunaitwa sana kwa mambo ya uchaguzi, lakini uchaguzi tunaachwa nyuma hasa kimaendeleo, kwa sababu wakishachaguliwa hasa kwenye ngazi kubwa, hasa kwenye wenye viti na vitu mbalimbali kama huko, wakiwa ngazi za juu, kata matawi wanayasahau, wakati wakijua kuwa kata na matawi huku chini ndio walipotokea na watu tuliowachagua. Wanakuja kwa sera nyingi sana kuwa tutawafanyia hichi na hichi, lakini mwishoni wanatuacha solemba. Sasa serikali kama serikali tunaomba.
Majina naitwa Zakayo Ruben Matyo, natokea katika kata ya Mima, ni mjumbe mwakilishi mkoa. Hususan kitu kikubwa ninachozungumzia leo hii, swala la kilimo. Watu wengi tunategemea sana kilimo, na wakati fulani muda huu kilimo kimeshakuwa kina changamoto moja kubwa sana. Wakati tunategemea kilimo cha mvua, kilimo cha mvua mpaka sasa hivi imekuwa ni mvua ya pale hapa na pale, mvua ni ya kudaka upande fulani, hususan watu wanaoharibu ardhi, mmomonyoko wa ardhi, kuharibu mazingira kunasababisha kwamba mvua zimeshakuwa ni changamoto sana. Sasa basi, sisi kama vijana tunaomba tupate muundombinu wa juu ya kilimo cha umwagiliaji, hususa kwa mfano wa bwawa la Msagali ambalo litakuja kwa muda fulani litaanza kutengenezwa kwa ajili ya kupata kilimo cha umwagiliaji. Vijana, hali mbaya imekuwa hata mjini pia hata vijijini. Hususa kwa sisi vijana tulikuwa tunapenda kutegemea mambo ya mjini. Mjini imeshakuwa ni changamoto, na kusema kwamba tutegemee mvua ya kilimo cha Mungu imeshakuwa ni changamoto. Tutege basi maji kupitia mabwawa ili tuweze kupata maji kwa wingi, ili tuweze kulima kwa kilimo cha kumwagilia.